Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa kila mtu mwenye juhudi yake, kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya kazi yanakuwa bora. Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, na serikali itaendelea kuajiri kila wakati itakapopata nafasi ya kuajiri kwenye taaluma mbalimbali. Wako wengine hamtaajiriwa, mtaamua kujiajiri wenyewe. Nendeni na falsafa ile ile kwamba sisi tunatoka SAUT, tusimpunje mtu hata kama una duka. Kusoma kwa mtu kutathibitishwa si kwa cheti alichonacho mkononi, hapana. Wala kusoma kwa mtu hakutathibitishwa kwa kusema mimi nimesoma, hapana. Kusoma kwa mtu kutathibitishwa kwa athari atakazozipata baada ya kuwa amehitimu. Maisha yake, mwenendo wake, mtazamo wake, namna ya kusema, namna ya kuvumilia matatizo na changamoto. Tunasherekea leo, lakini ukweli ni kwamba kule tuendako maisha yamejaa mpambano, maisha yamejaa misukosuko. Ni wenye nguvu tu ndio watakao kwenda mbele. Wale wanaolalamika watabaki kwenye siti ya kulalamika, wakiwaona wengine wakienda mbele. Nimesimama hapa kuwaomba na kuwajulisheni kwamba dunia tulionayo ni dunia ya ushindani, survival for the fittest. Kwa wahitimu, mnapoenda duniani huko, mjue kwamba mtakutana na watu watahitaji huduma yenu. Wito wetu wana SAUT ni kuwajali maskini. Kawasikilizeni, waelekeeni wasiokuwa na kitu mkononi cha kuwapeni, wala ambao hawana shukrani ya kukwambia asante, wana neno moja tu kinywani mwao, Mungu akubariki. Hao wasikilizeni sawasawa na walio na cha kusema. Hawa wapeni huduma sawasawa na matajiri. Mjue kuwasaidia maskini ni kumkopesha Mungu. Oneni fahari ya kunyanyua hadhi za Watanzania kutoka kwenye uduni walionao kwenda kwenye maisha yaliyo bora. Ukimsaidia maskini, umesaidia Watanzania walio wengi zaidi. Mtakapokuwa kwenye madawati yenu, oneni fahari kuchukia rushwa, tena muichukie kwa kuonekana kwa macho. Hata anayetaka kukupa rushwa hesabu mara tatu, hivi ni mjaribu au niache? Mkifanya hivyo mtatupa heshima wana SAUT, lakini mtatupa heshima Tanzania, na mwisho wa siku mtaipa heshima jamii ya wasomi hapa nchini. Mwisho kwa wahitimu wetu, nendeni wale mlio makazini, mkajifunze kwa wale mliowaacha makazini. Msifike huko mkawadharau, mkadhani kwamba ninyi mnajua kuliko wao. Kujifunza hakukomi. Wale mlio na shahada ya kwanza, mtamani kusoma shahada ya pili. Wale mlio na shahada ya pili, mtamani kusoma shahada ya tatu. Na wale mlio na shahada ya tatu, mtamani kufanya utafiti zaidi, kwa sababu katika utafiti kuna kujifunza na kubaini mambo mengine mapya pengine ambayo hamkujifunza kabla.